Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Tanzania ndio nchi pekee ambayo mtu akifariki inatumika kama fursa, na sijui hii kitu itakuja kuisha lini. Anyways, karibu sana kwenye SamMisago Updates. Mimi ni Danzo, your main man updater. Kitu ambacho kina trend sasa hivi ni screenshot ambazo zinatokea kwenye page ya Farid Kubanda FId Q, ambazo zinaonesha FId Q akiwa ame-DMiwa na mmoja kati ya mashabiki, na hizo DM zinasomeka, huyo shabiki ameandika: "Ni aje mzee Farid Kubanda," alimtag pale FId Q. "Mbona watu wanachezea account ya marehemu, yani kama dharau, wanazingua sana, wamebadilisha jina." FId Q akamjibu yule jamaa, "Kweli, ngoja ni check." Jamaa akasema yap, afu akamtumia screenshot ya ile ambayo ilikuwa account ya Instagram ya marehemu Godzilla. Watu wamebadilisha jina, wamefuta picha. Is this serious? Alafu baada ya FId Q kupost hiyo screenshot akaisindikiza na caption ambayo inasomeka: "Da, yani haijafikisha hata wiki tangu tumpumzishe ndugu yetu kwenye makazi yake ya milele. Hackers wameshapita na page ya Insta ya Zizi." Alafu mbali na hiyo pia Bidazen ambaye ni mtangazaji kutokea Clouds FM akaja akacomment, "Da, sijapenda, rest in paradise Zizi." Ni kitu ambacho hakijapendeza kiukweli, hata mimi sijapendezwa nacho. Inakuwaje yani unatumia nafasi ya mwenzio kufariki kama ni chance ya wewe kujipatia kipato au ni chance ya wewe kujipatia kitu fulani? Mazee, hii ya this is a shame kwa washikaji ambao wamefanya hii kazi. Mbona kuna accounts kibao, mmeshindwa kuhack account zote wanangu, mnakuja kwa hack account ya marehemu, like mlikuwa mnasubiria fariki ili mfanye hiyo kitu. Haijapendeza na imekuwa ni kitu ambacho kimekuwa kikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akikitolea mapovu yake ambavyo yeye anaweza. Hackers mliofanya hii kitu, yeah, shame on you guys. Well, hiyo ndo story ambayo nilipenda kushare na wewe kupitia SamMisago this time. Endelea kuwa karibu na sisi kwa kupata updates zote. Wameniboa kiukweli, I'm not in a good mood. Mimi naitwa Danzo na hii hapa ni SamMisago Updates.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.